Mambo vipi?
Uko vizuri?
Mara 31 bingwa tunakwala tu kaka. Sisi wakali wa hizi kazi. Tunawaambiaga kwamba wakali wa hizi kazi ni wakali wa hizi kazi kweli kweli. Nani kidume mpaka sasa hivi? Kuna mvulana na mwanaume. Nani mvulana, nani mwanaume? Mwanaume mimi hapa. Mtoto wa Mudi makombe yote alikuwemo. Lakini mwisho wa siku nimebeba makombe yote. Kama unavyoona wananchi tunashangilia ubingwa kama namna.
Mtoto wa Mudi yeye anasema kwamba alikuwa anajenga timu.
Anajenga timu. Sasa nyumba gani sio isha? Yaani hapo kujenga timu ni sasa na kujenga nyumba. Sasa wewe nyumba gani sio isha? Wewe mkandarasi ulimtoa wapi? Kama vipi waje mchukue engineer Hersi, anaweza kaijengea nyumba, anaweza kaijengea nyumba yao fast ile. Ile nyumba hata msimu ujao tunakwenda tunaikanda tena. Yaani mtoto wa Mudi kwangu mimi kama mwembe wa uani tu, nikitoka natikisa tu. Ile timu ni mbovu. Kwa hiyo sasa kama naijenga timu hiyo, yani hapo kifupi kwamba hata msimu ujao tunakwenda tunabeba tena mara 32. Kwa sababu wao wanaposema naijenga, sisi tunazidi kwenda mbele. Yaani wakati wao wanatufukuza, sisi yani wao wanakimbiza kimvuli chao, wanatuweza.
Tuizungumzie Young Africans ile ambayo ilikuwa inatetea kombe la NBC, lakini pia ilikuwa inatetea kombe la CRDB Federation Cup. Imeweza kuretain na kushinda makombe hayo. Consistency ya Young Africans msimu huu unaiona ikifanyika na msimu unaopita, kwa maana ya kutetea haya makombe ambayo imechukua kwa msimu huu?
Kwanza cha kwanza kabisa, kwanza uwaga naanza na uongozi kwanza. Unajua timu siku zote inaanza kwa uongozi, hata nyumba bora inaanza kwenye msingi. Kwa hiyo nikiangalia viongozi kupitia Engineer Hersi pamoja na Arafat, naona Yanga hii msimu ujao tunakwenda kubeba tena. Na sasa sisi sasa hivi tunataka tulenge zaidi kwenye kombe la ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa msimu uliopita wa juzi juzi, msimu uliopita kiukweli wenyewe mashabiki tuliumia, lakini tukasema tuwezi kuiacha timu iwe inacheza peke yake. Kwa hiyo msimu ujao tunataka fainali ya ligi ya mabingwa. Tunataka tuingie kiwezekana, Mungu akitubariki tubebe ile ndoo. Maana mtoto wa Mudi aliingia fainali kwenye kombe la shirikisho, mwisho siku imemshinda Zanzibar. Msimu ujao tunataka tumuonyeshe maana mimi ndo mbingwa makombe yote mawili. Kwa hiyo Yanga hii unapoiona wewe, yani msimu ujao sio tunaijenga bali unaendeleza kama mwendelezo. Kuna timu inakwenda kujengwa, kuna timu bado mwendelezo. Kwa watoto wa Mudi wanaanza wanakwenda kuibomoa alafu wanaijenga upya. Lakini kwetu sisi unakuwa ni mwendelezo. Kama alikula kula 5 basi watakula 6. Yani kama season part 1 inakwenda season part 2. Yanga hii kwa kuifunga hayupo hata msimu ujao. Mtoto wa Mudi msimu yote hatobeba ubingwa na nitakuwa najipigia tu kila anapokutana naye, iwe kwenye kombe la shirikisho au kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hata kama tumelingana point na kwenda kuamua kama ile tarehe 25 kwamba anayemdufua mwenzao kwa bingwa, bado mtoto wa Mudi anapasuka. Mtoto wa Mudi hana kikosi cha kushindana na mimi. Hata uongozi wao wenyewe ukiwaangalia hawana uwezo wa kushindana na kina Engineer Hersi kaka. Yanga hii ni hatari. Wewe unafikiri kwenda kubeba kombe ligi, mtoto wa Mudi yuko pale, yeye mwenyewe alikuwa anaitaka. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa anasema anataka kuvunja uteja, lakini mwisho wa siku uteja bado ukaendelea. Kwa hiyo hata msimu ujao bado yule teja ataendelea kuwa teja kweli kweli.
Unataka kuniambia na msimu ujao Simba Sports Club wataendelea kuugulia maumivu ambayo ameugulia mara 5 mfululizo kutoka kwa Young Africans kwa kipindi hichi?
Tena msimu ujao sio kashangaa kwenye ngao ya jamii yenyewe kakimbia, kwenye mzunguko wa kwanza kwenye ligi kakimbia, kwenye ligi kuu mzunguko wa pili kakimbia. Msimu ujao ugali wa moto mboga ya moto. Sasa hapa nafai pale na mpango. Mtoto wa Mudi anakwenda kuchomokea wapi kaka?
Bana, shukrani sana bwana Mashaka, tutaendelea kuzungumza.
Bwana waambie kupitia Global TV Yanga ma champion, na niwaambie Global TV nyinyi rafiki zangu ujue. Mkimuona mtoto wa Mudi kama jezi kama hii imeandikwa champion, kama mtoto wa Mudi, toa taarifa kituo cha polisi.
Sawa bwana. Bana, ni mashabiki wa klabu ya Young Africans.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.